Je, unahitaji kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zitajili ndani ya Jenta TV? Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linamshikilia mchungaji mmoja wa kanisa la Kiinjili la Kilutheran Tanzania KKKT Makedonia ya Rubaga mjini Shinyanga, Dayosisi ya Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria, ambaye jina lake limehifadhiwa kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wa miaka 8 bila aibu. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Shinyanga RPC Janet Magomi amesema kuwa mtuhumiwa huyo amekamatwa siku ya Ijumaa baada ya polisi mkoani humo kupokea malalamiko kutoka kwa moja ya familia za waumini wa kanisa hilo kuhusu kitendo alichokifanya mchungaji huyo kwa mtoto huyo. Vilevile, RPC Magomi amesema kuwa jeshi hilo linamshikilia mchungaji huyo ambaye hakutaka kutaja jina lake kwa ajili ya uchunguzi zaidi kuhusu kitendo hicho alichokifanya. Pia amesema kuwa jina la mtuhumiwa huyo wamelihifadhi kwa ajili ya kufanya uchunguzi zaidi, na endapo kama watakamilisha uchunguzi wao, basi mchungaji huyo wa mchongo atafikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo. Na tukio hili sio tukio la kwanza kufanywa na mchungaji, bali imekuwa ikisikika pia na kushuhudiwa matukio kadha wa kadha kutoka sehemu mbalimbali za dunia ambayo yamekuwa yakifanywa na wachungaji. Na hii ni kwa sababu asilimia kubwa ya viongozi wetu wa dini wapo kimaslahi zaidi na sio kiroho. Viongozi wengi wa dini wanaigiza kufanya kazi ya Mungu na wakijikuta wakitanguliza tamaa zao za kimwili na kiuchumi mbele kuliko kumtanguliza Mungu. Pia imeshuhudiwa wachungaji wengi wakifanya vitendo vya ajabu makanisani mwao kwa sababu ya imani potofu, na wengine kudiriki kuwadanganya waumini wao kufanya vitendo visivyotakiwa na Mungu kwa tamaa zao binafsi. Sambamba na hilo, huko nchini Ghana, mchungaji mmoja ambaye jina lake pia limehifadhiwa alikuwa akiwaogesha waumini wake wa kike usiku wa manane akidai kuwa anawatakasa. Pia kuna mchungaji mmoja alikuwa akiwaombea wanawake wenye tatizo la kubeba ujauzito kwa kufanya nao vitendo vya ngono akidai kuwa hiyo ndiyo staili nzuri ya maombezi. Je, tutafika kweli kwa staili hiyo? Kwa leo naomba niishie hapa. Tuonane tena katika makala yetu ijayo, na nikuombe usisahau kubonyeza neno subscribe lililo chini ya video hii ili usipitwe na makala zetu pendwa pindi zinaporushwa hewani. Niliyekusogezea taarifa hii kutoka mkoani Shinyanga nchini Tanzania, naitwa Agnes Raphael, Jenta TV.